Naibu wa Rais William Ruto ameshikilia kuwa hatajiuzulu kutoka kwa serikali licha ya Rais Uhuru Kenyatta kumtaka ajiuzulu kutokana na madai ya kuishambulia serikali yake akiwa ndani. Naibu Rais Ruto amesisitiza kuwa hajawahi kumkosea heshima Rais Kenyatta na kuwa ndiye rais ndiye kiongozi wa serikali ya Jubilee.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumtaka naibu wake William Ruto kujiuzulu, akimshutumu kwa kuipiga serikali ya Jubilee angali ndani yake, Ruto amejitokeza na kusema kuwa hataondoka kamwe.
And I will continue to work as Deputy President of the Republic of Kenya because that is my place in the Constitution.
Ruto ambaye alikuwa akiendesha mikutano ya kisiasa mjini Isiolo amekana madai ya kumkosea heshima Rais Kenyatta licha ya kudai kuwa mkuu wake amemnyang'anya majukumu kadhaa.
Yeye ndiye mwenye kusema kwa hii serikali, na sijawahi kusema kinyume ya rais kwa sababu ya heshima. Hata kama kazi ambazo ningekuwa nafanya mimi kama naibu wa rais inafanywa na wengine, mimi pia nimeheshimu uamuzi huo.
Uhasama kati ya Rais Kenyatta na naibu wake umekuwa ukiongezeka kila uchao, lakini Rais Kenyatta hawezi kumwachisha kazi Ruto, kwani katiba mpya ya mwaka wa 2010 imeweka kuwa rais na naibu wake wanachaguliwa kama tiketi moja na rais hawezi kumfuta kazi naibu wake. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wanahisi kuwa muda umewadia kwa wawili hao kutafuta suluhu ya pamoja.
Malumbano ya chama ya Jubilee imedhuru maisha ya watu wa Kenya. Down like gentlemen and sort out your differences once and for all, for the sake of Kenya and for the sake of the future of our country.
Tofauti zilizozuka ndani ya serikali ya Jubilee huenda zikawa msingi wa mjadala wa kisiasa nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Vincent Oduor, NTV.